Okay, naomba nikufahamishe kama ulikuwa ufahamu kwamba beef ya Alikiba na Diamond ni serious, kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema labda ni kiki ambayo inatumika kutoa ngoma zao mpya, lakini sasa issue imezidi kuwa na kuonekana kwamba ni serious baada ya maneno ambayo yanatoka kwenye pande zote mbili, na hawa majamaa kiukweli inaonekana kwamba wanachukiana vilivyo, na wanachukiana kupitiliza. Kwa hiyo don't get it twisted. Naomba nikukumbushe wewe ambaye kama bado hauja subscribe, please make sure kwamba unabonyeza hiyo subscribe button nyekundu ambayo iko chini ya video yako na kuturn on notification. Baada ya kusubscribe kuna kengele ambayo inakuja pia unaibonyeza mara moja, au sio? Na issue ambayo inaendelea mtandaoni sasa hivi ni kuhusiana na Alikiba kumjibu Diamond baada ya Diamond kumuimba kwenye nyimbo ya Fid Q Remix na yeye kumjibu kwenye Twitter. Na baada ya hiyo kumjibu Diamond Platnumz tena na yeye amerudisha tena majibu mengine kwa kutunga nyimbo ya dakika 26 ambayo kamletea noma Alikiba. Nyimbo hiyo ilikuwa kama hivi.
Kufanya verse moja naona povu la washuka, kina dada wanavaa vitop na vibuta, hawatoi ngoma kazi Twitter kunisuta, wanasafiria nyota na wapa pia najua ruksa, wengine vishavu nukta, hipsi kama tuta, najiuliza ni nani hawa wameumbwa na uka, wako pamoja posti simu na mafuta, msiletee nuksi mi huwaga silagi vipusa.
Okay, kama ulivyosikia hapo kwamba naomba nikufafanulie sasa baadhi ya maneno ambayo Diamond amemtolea hapo, na usizani kwamba maneno haya tu amehusishwa Alikiba, pia kwenye maneno haya amehusishwa hadi Ommy Dimpoz. Kwa hiyo issue ambayo imeendelea hapo kwenye haya maneno, kuna verse, kuna sentence, yani kuna maneno ya kwanza ambayo Diamond amesema kwamba kufanya verse moja tu naona povu linawashuka, kina dada wanavaa vitop na vibukta, hawatoi ngoma kazi Twitter kunisuta, au sio? Yao maneno kiasi kwamba inaelezea kwamba ni ile Alikiba kumjibu kwenye Twitter, yale majibu ambayo ametweet, anadai kwamba hawatoi ngoma, kazi yao ni kutweet, kwamba kumsuta Mondi kupitia Twitter kama inavyoeleweka hapa, au sio? Lakini amewaita kina dada. Hii ni baada ya kauli mbaya ambayo aliitoa Alikiba na kumuita Mondi kwamba ni mwanamke wa nguvu, au sio? Kwa hiyo kuna neno lingine ambalo hapa amesema kwamba wasafiria nyota na wapa pia najua ruksa, wengine vishavu nukta, hips lips kama tuta. Najiuliza ni nani au ameumbwa na hulka. Hapa Diamond nadhani amemaanisha kwamba hawa jamaa wanatembelea nyota yake. Kwa hiyo hebu na wewe utaacha mawazo yako kwenye comment section hapo. Je, unahisi kwamba ni kweli Alikiba na Ommy Dimpoz kwamba wanatembelea nyota ya Diamond Platnumz, au sio? Na anadai kwamba anajua hilo swala, na wengine vishavu nukta, ambao shavu nukta ina maana ni mtu mwenye dimples kwenye shavu, yani mtu akiwa na dimple ina maana kwamba ni ishaeleweka hapo, anajua mwenye kila amefahamu. Hebu niambie kwenye comment umefahamu nini, au sio? Na ameandika kama hips kama lips kama tuta. Najiuliza ni nani hao wameumbwa na hulka. Akwambia wako pamoja kuposti simu na mafuta, akimaanisha kwamba unakumbuka ile juzi juzi hapo Ommy Dimpoz aliposti iPhone fulani hivi, iPhone 7 ambayo imetoka ile nyekundu pamoja na mafuta fulani, akazua gumzo hadi kwa Sudi Breeze pale Sudi Brown akaongelea sana ile swala. Kwa hiyo anamaanisha majamaa wako pamoja, kazi yao ni kuposti simu na mafuta. Kwa hiyo anakwambia msiletee nuksi uaga misilagi vipusa. Na ukiongelea swala la vipusa tunamwongelea Alikiba katika zile ngoma zake ambazo zinategemewa aje aziachilie. Kuna ngoma ambayo inasadikiwa kwamba inaenda kwa jina la Kipusa. Kwa hiyo akawakusanya wote wawili wakawa ni vipusa. Kwa hiyo hiyo ndio issue ambayo imekuja, na hiyo ni diss track ya pili ambayo ameitoa Mondi Bin Laden Simba. Kwa hiyo gonga like kwenye video hii, pia usisahau kuacha comment yako kwenye comment section hapo chini. Pia unaweza kunifollow mimi kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter na Instagram, natumia jina la StephanotemuVEVO, au sio? Na issue ambayo inaendelea kikweli, hebu naomba nikuulize swali mkwache kabisa na swali moja. Je, wewe unahisi kwamba hii beef ambayo inaendelea inaweza ikawa ina benefit kwa wasanii? Ndio maana hili beef la Alikiba na Diamond Platnumz haliwezi kuisha kwa muda mrefu sasa. Kwa hiyo acha mawazo yako hapo chini, tweet na mimi, share popote, nawapenda sana. I'm out.